Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam, wapenzi watazamaji wa kipindi chenu bora kabisa, kipindi cha Wajue Majini na Hila Zao, lakini Ijue Afya Yako. Karibuni sana katika kuendelea kuangalia chaneli yenu bora kabisa, chaneli ya Maalim Jabbar TV. Na leo tunaendelea na mwendelezo wetu wa kuwajua majini. Mada ya leo ni tunamwangazia na kumtazama jini jinamizi. Jini jinamizi huyu ni jini mbaya kweli kweli. Jini huyu jinamizi ndio jini anasababisha matatizo mengi yanayowakumba binadamu hasa wakati wa usiku. Binadamu imefika muda anafanya pilika zake, anahangaika huku na kule. Kifika muda wa usiku anataka kujipumzisha, maana alale. Anapofika muda wa kulala usiku, jinamizi huyo ndio hutokea. Na anapotokea jinamizi huyo, cha kwanza anabana pumzi zako, anakuinamia, anakukaba, unajikuta binadamu unapiga kelele, lakini kelele zile hazitoki, yani hazisikiki kwa wengine. Tena unaweza kujikuta wakati mwingine yanayofanywa nje, yanayofanywa chumba cha pili, mtu akipita njiani unayasikia, lakini wewe uwezo wa kufumbua macho huna, uwezo wa kupiga kelele ukasikika. Unapiga kelele lakini usikiki, unaita, unavumba, unafurukuta. Amekukaba jinamizi, amekuinamia mpaka pale ndani ya dakika kadhaa ndo anakuachia, anajikuta unahema, unahemezuka kama vile ambavyo umekimbizwa ama umekabwa na mtu umemuona. Lakini aliyoko jirani yako anaweza akakuona unavyotapatapa. Wakati ambapo umekabwa, umeinamiwa na jinamizi, unavovumba na kutapatapa, kama umelala na mwenza wako au yoyote ambaye yuko macho, anakuona wewe unavotapatapa, yani yale unayofanya anakuona unaweweseka, unapata kuweweseka. Jinamizi huyu sio mzuri, na hila ya jinamizi huwa akai mwilini moja kwa moja. Huwa jinamizi anafanya kuja kwenye mwili wako na kukaa pembeni, anafanya kuja na kukaa pembeni. Madhara yake ni kusababisha maradhi ya pressure. Atasababisha maradhi ya pressure ya kupate. Lakini pia anasababisha maradhi ya kuumwa na kichwa, kipanda uso, kujikuta kipanda uso kinakuuma mara kwa mara. Lakini pia madhara yake anapoteza kumbukumbu, maana kuna mambo unayasahau, unakuwa msahaulifu. Mara unajikuta nimesahau, kumbe kuna jambo hili, tena majambo yenyewe ya msingi kabisa. Kwa hiyo jinamizi huyu ana athari kubwa katika mwili wa binadamu. Lakini pili, kuondoa nuru. Jambo lingine kuondoa nuru katika wajihi wako, katika uso, na kuondoa haiba nzuri kwa watu. Yaani wewe unajikuta mbele machoni ya mwa watu si lolote si chochote, uthaminiki. Hata kama wakati mwingine unaongea jambo la maana, jambo la msingi, jambo zuri, lenye kupendeza, lenye kupendezesha, lenye faida kwa jamii au kwa unayemwambia, unaonekana wewe si lolote si chochote, sababu tu jinamizi amekutawala. Na anapoendelea kukutawala kwa muda mrefu, ndipo ujikuta riziki nazo zinasambaratika, riziki zinakwenda ndivyo sivyo, unachokipata akikai, kinasambaratika, kinakwenda matumizi ya hovyo tu yanajitokeza. Lakini pia jinamizi huyu ndio anasababisha muda mwingine ukipata pesa hata kama ni kidogo, basi haingii nyingine mpaka hii itumike mpaka iishi.
Yaani haingii nyingine, pesa nyingine haipatikani mpaka hii uitumie hadi imalizike, ndio uanze kuvumba tena kutafuta tena ingie nyingine. Ni athari. Wakati unatakiwa unapopata pesa hata kama kidogo, kabla haijaisha mipango mingine ya kupata pesa inakuwepo na pesa inapatikana. Kwa hiyo yote haya ni athari ya jinamizi. Jinamizi huyu athari yake nyingine kwa kina mama, kwenda kuondoa hamu ya tendo la ndoa. Hii ni athari nyingine, kuondoa tendo, hamu ya ndoa. Unajikuta anatekeleza tu ili mradi mwenzi wake hahitaji, lakini yeye si mwenye kufurahikia. Hii ni athari ya jinamizi. Lakini athari nyingine ya jinamizi ni kujikuta mipango yako ya safari, hasa unapopanga safari ama umepangiwa ama umeahidiwa safari hizo ziwe za manufaa zenye kipato, unajikuta safari zile zinaharibika bila, yani zinavurugika tu. Mipango inakuwa mizuri, watu wanapanga vizuri, kila kitu kinakaa sawia na wenzio, lakini ukuta wenzio wanakwenda, wewe unashindwa kwenda hiyo safari. Inatokea sababu ndogo tu ya kawaida, basi safari inavunjika na mambo yanakuwa sio mazuri kwako. Lakini athari zingine za jini huyu jinamizi ni kukutia wewe hofu muda wote, kupata hofu na wasiwasi kwa jambo lolote utakalolifanya. Uwe unafanya kazi, uwe unatumia pesa, yani umepata pesa lakini unaitumia kwako, unaitumia kwa hofu, wasiwasi na kujaa na hasira. Muda mwingi unapatwa na hasira na jazba za hapa na pale. Huyu ni jinamizi ambaye anatoa athari katika mwili wako. Mpenzi mtazamaji, wakati tunaendelea na kumdadavua na kumchambua jini huyu jinamizi, Maalim Jabbar Herbal Treatment tumeandaa utaratibu maalum. Tumeandaa utaratibu maalum, utaratibu ambao utakuwezesha kujikwamua na matatizo kadha wa kadha. Utaratibu wa kwanza, tumeandaa dawa maalum ya kutua, ya kujipaka. Ile dawa inaitwa Samba One. Dawa hii ni dawa mahusus, ni dawa muhimu sana. Ni dawa ambayo unaweza ukaitumia kwa kutumia kujipakaa mwili mzima. Ni dawa ambayo unaweza ukatumia kujipakaa mwili mzima, na baada ya kujipakaa matatizo jini mahaba ama jini huyu jinamizi, hasa jinamizi, unakuwa kusogelei tena. Lakini dawa hii inakwenda sambamba na kutumia dawa inayoitwa Kombora. Kombora ni dawa ambayo inaongeza nguvu mwilini, inatibu pressure, inatibu ngiri, chango la uzazi, inatibu maumivu ya kina mama wakati wanapotumika katika ada zao, wanapata maumivu makali, wakati mwingine kujisikia kichefuchefu. Hii inatumika vyema, inakutibu vizuri dawa hii unapoitumia. Lakini ni heshima kwa wanandoa, yaani wale wanaume mwenyekiti anapokaa kwenye kiti chake anatakiwa akalie barabara na kile kiti aongoze vizuri kikao. Basi dawa hii inakupa uwezo mzuri wa kuongoza kikao chako kama mwenyekiti, bi maana inakupa uwezo wa kuhimili tendo la ndoa mara kadhaa kwa muda mrefu, lakini si mara moja, mara ya kwanza, mara ya pili, unajikuta unaenda vizuri na mwenza wako anafurahi vizuri. Na hii dawa ni kwa wanawake na kwa wanaume inatumika. Ni dawa nzuri sana, inaitwa Kombora. Ni dawa adhimu, imetoa majibu kwa wengi. Lakini dawa hii Kombora hiyo pia inatibu watu wenye ugonjwa wa sukari, wenye sukari ya juu kabisa, basi wakitumia sukari inarudi kuwa normal. Kwa hiyo dawa ni dawa nzuri, inatibu magonjwa mengi ikiwemo malaria sugu, UTI sugu, pia inapandisha na kuongeza CD4 kwa haraka. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, msikose dawa hii. Ni dawa adhimu kabisa, ni dawa nzuri yenye kutibu. Yeyote mwenye kuhitaji dawa hii Tunaweza kumpatia popote alipo. Akiwa mikoani tunamtumia kwa gari, yani kwa basi iendayo huko alipo, lakini akiwa ndani ya Dar es Salaam anafikishiwa popote alipo, na anaweza kuifuata yeye mwenyewe ofisini kwetu Kivule jijini Dar es Salaam. Unashuka Kivule, shule ya msingi Kivule, waone dereva bodaboda, waambie nipelekeni kwa Hussein Hussein, utakuwa umefika kwenye ofisi za Maalim Jabbar. Karibuni. Na huduma zinginezo tunazozitoa ni huduma za dua. Huwa tunatoa dua bila ya gharama yoyote, ni sadaka yako tutajaliwa. Tunafanya dua. Malipo ni wewe mwenyewe utakapokuwa umefanikiwa ukasema nipeleke asante yangu kwa Maalim Jabari, basi ahlan wa sana. Lakini tunatoa huduma za dua mbalimbali zenye matatizo, wenye matatizo mbalimbali, wenye majini wachafu, wenye majini wabaya, tunaondoa, tunawatoa kabisa katika miili yao na wanabaki kuwa huru. Lakini pia huduma nyingine ambayo ni adhimu ni wenye maruhania, wenye maruhani wazuri, wenye majini wazuri, tunapunga, tunaweka sawa, yani tunachimbua mali ruhani, tunaweka sawa, lakini pia tunawapunga vyema kwa manzili ya ruhani mwenyewe, jini mwenyewe anavyohitaji, maana tunamsikiliza nini anachokitaka katika vitu ambavyo halali si vya haramu, tunamtengeneza vyema, atapata dhikri, mdundo, tunapunga na majini wote wa pwani tunashughulika nao, lakini pia na majini wote wa bara tunashughulika nao. Sisi ni kitengo maalum hapa kinashughulika na mambo yote. Mpenzi mtazamaji, kama bado hujawahi kusubscribe, basi nakuomba usubscribe leo kwa kugusa kengele ama maneno yenye alama nyekundu yaliyoandikwa subscribe kuliani mwa simu yako. Na usisahau kulike, kucomment chochote hapo na kushare. Karibu sana. Tunapatikana Kivule jijini Dar es Salaam, lakini pia unaweza kutupata kwa namba za simu zifuatazo: 0713 670 998 au 0767 670 998. Tupo jijini Dar es Salaam Kivule. Unakuja njia ya panda ya shule Kivule, unawaambia bodaboda nipelekeni kwa Hussein Hussein, utakuwa umefika katika ofisi za Maalim Jabbar. Tunawakaribisha sana wadau wetu, tunawakaribisha sana wote wenye shida mbalimbali katika ofisi zetu. Karibuni, karibuni sana. Wama alaina salam wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin.